Waziri Mkuu Musalia Mudavadi ameainisha jukumu muhimu la maeneo maalum ya kiuchumi SEZs katika kufanikisha malengo ya Kenya Kwanza. Ameyasema hayo katika ziara yake katika eneo la kwanza kufanya kazi kama eneo maalum la kiuchumi Tatu City. Joylina Kware na maelezo zaidi.
Your Excellency, wonderful to see you. Welcome to Tatu City.
Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amesisitiza jukumu muhimu la maeneo maalum ya kiuchumi SEZs katika kukuza malengo ya utawala wa Kenya Kwanza ya kuunda ajira, kuimarisha vijana na kukuza maendeleo endelevu wakati wa ziara ya eneo la kwanza kufanya kazi kama eneo maalum la kiuchumi Tatu City. Mudavadi ameeleza kujitolea kwa serikali katika kukuza mazingira yanayohamasisha nafasi za ajira hasa kwa vijana.
Our plan is to complete the project, section of phase 2 in the next 4 to 6 months. And then we'll do another section 2 of phase 2 again. So we'll do phase 2 in 2 acres.
Five times bigger than
55 acres. 55 acres. 5 times this size. It will provide massive employment opportunities for our people. 7,000 people. That is the plan.
Aidha, amebaini kuwa miundombinu ya kisiasa na hali ya uwekezaji yenye faida ya Tatu City ni jambo muhimu katika siku za usoni za kiuchumi nchini Kenya. Jiji hilo linatarajiwa kuwa muhimu katika kukuza kizazi kijacho cha viongozi.
At the moment here, our plan is to do 1,500 employees. We are currently sitting at 600, which means we are very soon we'll get like the 700 more. And the local people will benefit because of this massive project here.
Mudavadi amesisitiza umuhimu wa mpango wa barabara ya kidijitali kama sehemu muhimu ya mpango wa serikali wa kuunganisha teknolojia katika sekta mbalimbali za uchumi na jinsi maendeleo ya Tatu City yanavyonufaisha sekta nyingi. Kama moja ya maendeleo ya kiuchumi ya awali nchini, Tatu City inatoa motisha mbalimbali kuvutia wawekezaji.
The area occupying here, it is more than 100,000, that is meters, square meters.
现在目前有员工600人。
At the moment, we have got a total number of 600 employees, and we are still hiring.
Kadri Kenya inavyoendelea kukumbatia na kupanua maeneo maalum ya kiuchumi, maono ya ustawi na usawa wa siku zijazo yanaendelea kufikiwa. Joylin Akware, Runinga ya KU.